Habari na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua. Usisahau kulike pamoja na kusubscribe katika channel yetu hii. Kumbuka kubonyeza alama ya kengele ili uwe unapata taarifa ya habari mpya ambayo inawekwa hapa katika channel yetu ya Toka Zamani TV. Na leo katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ninalo gazeti la Mwananchi, gazeti la Majira, gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru, gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Fahari Yetu pamoja na magazeti ya michezo, gazeti la Champion pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Haya ndiyo magazeti ambayo tutakwenda kuyatazama kwa undani kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele za magazeti haya. Na mtazamaji, siku hii ya leo habari ambayo imepewa kipaumbele katika magazeti karibu yote ni kuhusiana na ripoti ya CAG na kile ambacho kimeguswa na ripoti hiyo. Na hapa mikononi mwangu ninalo gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi lenyewe limeandika CAG afukua madudu, ATCL, SGR na TPA, mambo mazito, mikataba mibovu kuleta dhahama. ATCL taban, ndege za hofiwa kukamatwa nje, madeni yaelemea, madudu yazidi yabainika, bwawa la umeme stendi ya Magufuli yaguswa kwa undani zaidi. Gazeti la Mwananchi limeandika kuhusiana na ripoti ya CAG na mambo mbalimbali yaliyoguswa na ripoti hiyo ni pamoja na ATCL, shirika la ndege hili, SGR, treni ya mwendo kasi, bila kusahau eneo la utalii, elimu bure na maeneo mbalimbali ambayo yameguswa na ripoti hii. Kwa undani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu, ukurasa wa nne, ukurasa wa tano pamoja na ukurasa wa sita wa gazeti hili la Mwananchi. Ukijipatia nakala yako ya gazeti la Mwananchi utakwenda kujua namna gani madudu haya yaliyogunduliwa katika ripoti ya CAG. Lakini habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni Ndugai, viongozi wanashauriwa vibaya. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Mwananchi. Lakini gazeti la Mwananchi pia limeandika Kigwangalla akaliwa kooni, ripoti ya CAG. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 3. Lipumba, Samia ameonesha alichodhamiria sekta binafsi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia mboni bandia mbadala wa miwani ya macho. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 13 wa gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni jamii, ukikutwa na mfuko wa plastic ni faini, kifungo jela. Habari hii inapatikana ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, pia ninalo gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika ripoti ya CAG yaanika upigaji fedha za umma, uchotaji wa mabilioni ya fedha usiokuwa na vielelezo hadharani, achambua madudu TPA, kampuni nyeti, ataja taasisi zilizopata hati mbaya. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini pia limeandika ni madudu tamasha la urithi Kigwangalla Kili Challenge. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4. Hii nayo inatokana na ripoti ya CAG, huku gazeti hili la Majira likiwa limepambwa na picha ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG, huyu Charles Kichere. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Majira ni wafanyakazi wa kigeni 1558 ujenzi wa SGR wana vibali. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 16 wa gazeti la Majira. Lakini pia gazeti la Majira limeandika daktari aeleza wasichokijua wengi kuhusu uwezo wa mbegu za kiume. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ni mkufunzi chuo cha kilimo Maruku mbaloni kwa tuhuma za rushwa ngono. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira. Jipatie nakala yako ya gazeti la Majira ili uweze kujua kwa undani zaidi nini kimeandikwa. Lakini pia ninalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti hili limepambwa na picha ya CAG huyu Charles Kichere, huku habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni madudu mazito, ripoti ya CAG, upigaji wa kutisha utalii, akaunti ya zimamoto yapitisha malipo batili bilioni 3.92 zatengeneza ndege. Ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu, ukurasa wa 8 pamoja na ukurasa wa 9 kuna undani wa habari hii ambayo inahusiana na ripoti ya CAG. Lakini pia waziri aingia matatani bungeni, habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika spika agiza mjadala hasara mabilioni ATCL. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe la April 9, watumiaji wa stendi ya Magufuli waeleza kero. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Lakini wataalamu wa afya waeleza athari kwa wagonjwa wa korona. Habari hii pia inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Tukiachana na gazeti la Nipashe, ninalo gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru, habari iliyopewa kipaumbele ni ile ile kuhusiana na CAG. Huku gazeti hili pia nalo likiwa limepambwa na picha ya Charles Kichere. Uhuru lenyewe limeandika CAG ya baini madudu mashirika ya umma. Hapa limetajwa TGFA, TEMESA pamoja na ATCL. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika serikali kupunguza matumizi. Undani wa habari hii unapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru, ambapo limeandika sera za matumizi kwa mwaka 2021 2022 zitajumuisha kuelekeza fedha kwenye miradi ya vipaumbele yatakayochochea ukuaji wa uchumi na kuhakikisha kuwa miradi inayoendelea inapewa kipaumbele kabla ya miradi mipya. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Majira ni Mo Dewji aingia orodha ya mabilionea 18 wa Afrika. Undani wa taarifa hii unapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Uhuru. Lakini gazeti la Uhuru pia limeandika mrundikano wa bodaboda kwenye vituo vya polisi sasa kuchunguzwa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Uhuru. Afichua mambo mazito tamasha la urithi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 pia wa gazeti la Uhuru. Tukiachana na gazeti la Uhuru, gazeti jingine nililo nalo mikononi mwangu siku hii ya leo ni gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti la Jamvi la Habari lenyewe limeandikwa Mwigulu azungumzia uchumi mpana, takwimu zinaonyesha miaka 5 iliyopita deni la taifa lilikuwa himilivu kwa hatua zote, fedha za kigeni ziliweza kununua bidhaa huduma kutoka nje kwa zaidi ya miezi 5. Aeleza namna uchumi wa viwanda ulivyoipaisha Tanzania kiuchumi katika nyanja za kimataifa. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Lakini Majaliwa azungumza na mawaziri, makatibu wakuu, baadhi ya makamishna na wakuu wa taasisi. Habari hii iko ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Lakini pia Jamvi la Habari limeandika masoko katika madini ndicho kitu sahihi kwa sasa. Habari hii pia inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Jamvi la Habari. Tukiachana na gazeti la Jamvi la Habari, pia ninalo gazeti la Fahari Yetu. Gazeti la Fahari Yetu, kimbilio la wananchi, lenyewe limeandika mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa 2021 2022 hadi 2025 2026 hadharani utawezesha nchi kufikia malengo ya dira ya taifa ya maendeleo 2020 2025, maisha bora na mazuri, amani, utulivu na umoja, utawala na uongozi bora. Habari hii pia inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Fahari Yetu. Hapa vimeguswa vipaumbele mbalimbali ambavyo vipo katika mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa. Habari hii ukijipatia nakala yako ya gazeti la Fahari Yetu utakwenda kuisoma kwa undani zaidi. Lakini gazeti la Fahari Yetu imepambwa na picha ya Rais Samia wakati akiwasili jijini Dar es Salaam akiwa na viongozi mbalimbali wakiwemo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam huyu Bwana Kunenge. Lakini IGP Sirro aagiza operation dawa za kulevya. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Fahari Yetu. Ndumbaro atembelea kitalu cha Lake Natron East. Habari hii pia ipo katika gazeti la Fahari Yetu. Gazeti la Fahari Yetu pia habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni ripoti ya CAG Kala Moto. Habari hii kwa undani zaidi ipo katika gazeti la Fahari Yetu. Ikumbukwe habari inayohusiana na ripoti ya CAG imegusa katika magazeti yote ya Tanzania. Ukijipatia nakala za magazeti ya leo ya April 9 utaweza kusoma kwa undani zaidi kile kilichoandikwa kuhusiana na ripoti ya CAG. Moja kwa moja sasa tuegeukie magazeti ya michezo, ambapo hapa ninalo gazeti la Champion pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Champion lenyewe limeandika Kwa maandishi makubwa kabisa limeandika tutawazingua, rekodi mpya kuandikwa Misri mnyama kumuua Al Ahly back to back. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Champion. Chama Luis waongeza ulinzi Misri, Babra afichua jeuri ya Simba CAF. Habari hii pia kwa undani inapatikana katika gazeti la Champion. Gazeti la Champion, habari nyingine iliyopewa kipaumbele, Yanga SC yagomea mbeleko ya Simba CAF, wafunguka watoa tamko zito. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Champion ni Zamalek watia mkono mechi ya Simba, fitna za tawala uwanja wabadilishwa. Lakini pia Champion lenyewe limeandika uchambuzi, hii ni Simba bora wakati wote. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Champion. Lakini pia Champion limeandika ilivyo sura ya Paula wa Kajala kwenye mguu wa Chama. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 11 wa gazeti la Champion. Lakini pia gazeti jingine la michezo nililonalo siku hii leo ni gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Mwanaspoti lenyewe limeandika mapema tu, Msimbazi yapiga mkwara Al Ahly pressure, Gomez utamu zaidi unakuja. Habari hii kwa undani zaidi ipo katika gazeti lako, gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti ni kwa Fiston na Saido mtaumbuka, mabao ya mpa mzuka striker, mabosi wakimbilia wizarani. Habari hii kwa undani zaidi pia ipo katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia gazeti la Mwanaspoti limeandika ligi kuu bara leo Ijumaa, Azam FC versus Mtibwa Sugar saa 1 kamili usiku Azam Complex kule Chamazi. Lakini habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti ni Ole amaliza utata Manchester United. Ukijipatia nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakwenda kusoma kwa undani zaidi. Lakini gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeandika ratiba Al Ahly versus Simba saa 2 usiku ligi ya mabingwa Afrika leo Ijumaa. Ukijipatia nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakwenda kusoma kwa undani zaidi hiki kilichoandikwa katika gazeti hili. Naam, hivi ndivyo magazeti mbalimbali yalivyoandika katika kurasa zake za mbele leo April 9 mwaka 2021. Naitwa Shehani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua. Usisahau kutuchagua tena wakati mwingine, lakini kumbuka kubonyeza like na kusubscribe, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa ya habari mpya.